Kwingineko, katibu mkuu wa muungano wa walimu nchini KNUT Wilson Sosion amemtaka waziri wa elimu Jacob Kaimenyi kushughulikia suala la upungufu wa walimu kabla ya kupunguza karo ya shule kama ilivyo mpango wa serikali. Aidha, Kaimenyi ametetea hatua ya serikali akisema kuwa mpango wa kununua vipakatalishi bado upo. Amesema kuwa katika muda mfupi serikali itatekeleza ahadi hiyo. Waziri Kaimenyi alikuwa akizungumza wakati wa hotuba ya mabadiliko ya sekta ya elimu katika chuo kikuu cha Kenyatta.
And our recommendation was very clear that first, before we think about lowering fees, fix the teacher shortage, because that is the cause. Today, it has not been fixed. And as long as it is not fixed, then the fee you are proposing is a recipe for chaos in schools.
The lab projects for primary schools, the money is now said can be reallocated. But shall we lose that chunk of the 17 billion, which was originally 25, came to 21, and now 17, and now it's appearing? Or we can safeguard it as we get more in the next budget.
So that the recruitment and employment of teachers is the preserve of TSC. Sometimes I'm surprised even when governors say, because we have devolved education aspect of ECD, it is their business to employ those, to recruit those teachers. No.